Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pekee napenda kumshukuru Mungu ambaye amenipa tena neema hii kuwepo madhabahuni kwake. Nipende kumshukuru mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Sunbella kwa kutupa hii neema, kwa kutupa hii nafasi, kwa kunipa hii nafasi kusimama hapa. Najua ni kwa neema na rehema za Mungu ndio maana niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo ni siku yetu ya ukombozi, siku yetu ya deliverance. Naamini wewe ambaye umefika hapa leo hujaja kwa bahati mbaya, kwa maana Mungu alikuwa amekusudia ufike hapa leo ili aweze kusema na wewe, ili pia akapate kukupona, akapate kukufungua na akapate kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuweko hapa kwako leo si kwa bahati mbaya, ilikuwa ni Mungu amekusudia. Kwa hiyo Mungu amekusudia ufike hapa, ndio maana ukapata hiyo nafasi na Mungu amekupa hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo, fungua njia zilizofungwa. Tafungua na mimi katika kitabu cha Yohana. Yohana 10 mstari wa 10. Tasoma.
Biblia inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu linasema mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wao nao tele. Ukisoma katika translation nyingine nasema mwizi haji ili aibe, auwe na kuharibu, kuchinja, kuiba, kuua na kuharibu. Kuna vitu vitatu ambavyo vinazungumziwa ambavyo kazi ya mwizi ama kazi ya pepo ama kazi za nguvu za giza ni kazi yao ni kuua. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza kinachofanyika katika maisha yako, cha kwanza unaanza kuibiwa. Kabla hujaanza kuona chochote ama kabla kitu kufa, wanaanza kwanza kukiiba. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio kazi ya nguvu za giza. Kwa hiyo namba moja wanachokifanya ni kuiba. Wanaiba nini? Wanaiba kazi. Kuna ahadi ambazo Mungu alikuwa ameweka katika maisha yako, lakini mpaka leo hii hizo ahadi hazijatimia. Kwa nini? Kuna mwizi amekuja ameiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namba moja ambacho pepo ama nguvu za giza ama shetani pamoja na mawakala wake wanachokifanya, kazi yao namba moja ni kuiba. Alafu kitu ambacho kinachofuata kuua. Kama basi hajaua anafanya nini? Anaharibu. Kwa hiyo unaweza kujikuta katika maisha yako wewe, kumbe kuna vitu ambavyo unaviona uko navyo tayari, lakini vimeshauliwa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo nguvu za giza zinapokuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo unaweza kuona unafanya kazi ama unafanya biashara, kumbe biashara yako ilishakufa zamani. Unaiona lakini ni kama ipo lakini haipo. Unafanya biashara ya nguo, unafanya biashara aina yoyote ile, unaona kabisa una duka lako zuri kubwa, lakini huoni hata mtu akija katika hilo eneo. Ni kwa sababu gani? Tayari walishafanya uharibifu. Kuna vitu ambavyo vimeshafanyika na ndio maana hujaona ukifanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea mbele kidogo, tutapata case study ambayo itatusaidia kujua namna gani ambavyo adui waga anakuja na kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuambia cha kwanza, nguvu za giza zinapokuwa zinafanya kazi yao ni kufanya nini? Kuiba. Sasa sijajua wewe leo hii umeibiwa vitu vingapi? Sijui leo hii umeibiwa vitu gani? Sijui wamekuibia kitu gani katika eneo lako la uchumi. Katika eneo lako la afya wameiba kitu gani? Katika nyumba yako wameiba kitu gani? Katika ukoo wenu umeibiwa kitu gani?
Kwa maana ya kwamba mtu alipozaliwa, zile baraka za kwenye familia, mnaweza kujikuta kwenye familia nyinyi mliwekwa kuwa watu wakubwa, lakini mkiangalia leo hii hakuna mtu mkubwa anayeonekana. Iliishia tu kwa mababu. Unaambiwa tu babu yako alikuwa ni tajiri, babu yako alikuwa ni tajiri wa mifugo. Katika kile kijiji mzee fulani ama ndio alikuwa anaongoza kwa utajiri. Leo hii ukiangalia kwenye familia hakuna mtu tena mwenye huo utajiri. Nazungumza na mtu mmoja ambaye alianza mafanikio vizuri toka ile siku alivyoanza ile kazi, lakini leo hii hana hata kitu kimoja. Wewe mwenyewe utakuwa shahidi. Kuna kipindi ulikuwa unamiliki magari, unamiliki kampuni, unamiliki majumba. Leo hii huna hata nyumba hata moja. Na nguvu za giza zilizofanya kuua imehakikisha kabisa na kurudisha, inakupeleka katika location ya kupanga. Unajiuliza hii ilikuwaje kwaje, ama imeanzaje anzaje, ama imekuwaje kwaje? Nazungumza na mtu mmoja ambaye leo hii, mpaka leo hii ninavyozungumza, ni mtu ambaye alikuwa ana majumba, anamiliki biashara, ana biashara zaidi ya 2. Lakini leo hii ukijiangalia huna biashara hata moja. Wengine leo hii kuna potential ambalo zilikuwa ndani yenu, lakini hizo potential hazionekani. Huo uwezo, hiyo ability haionekani tena ndani yako. Ulikuwa una kibali sana katika eneo la biashara, ulikuwa na kibali sana mbele za watu, ulikuwa na kibali sana katika ile ofisi, lakini leo hii kile kibali hakipo tena. Sasa sijui ni vingapi vimekufa. Nataka ndani yako uanze kutafakari ni vitu vipi ambavyo mwanzoni ulianza navyo vizuri afu leo hii vimekufa. Hiyo ndio kazi ya adui, kufukua. Anahakikisha kabisa hauoni lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako haliishi au halisimami. Sijui ni vitu vingapi ambavyo vimeuliwa kwenye ukoo wenu ama kwenye familia yenu. Kwa hiyo siku ya leo tutaenda kushughulika na kila nguvu yote ya giza ambayo imesababisha vitu katika njia yako kufa. Tutaenda kushughulika na hizo spirits zikapate kuachilia, na vile ambavyo vilikuwa vimekufa Mungu akapate kuvirejesha. Kwa sababu Mungu anaporejesha, neno la Mungu linasema siku ya Mungu moja ni sawa na siku 1000. Kwa hiyo utakapoona ya kwamba siku imerejeshwa, haijarudishwa siku moja, zimerudishwa siku 1000. Kwa ndio ambavyo Mungu huwaga anafanya. Anapoamua kumrejeshea mtu vitu, anamrejeshea ule wakati ambao alikuwa amepoteza. Kwa hiyo ni vizuri sana Mungu asiturudishie vitu, aturudishie wakati. Kwa maana inasema siku yake moja ni sawa na siku 1000. Ina maana katika hizo siku 1000 utakuwa una vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndivyo ambavyo Mungu huwaga anavyofanya. Ndivyo Mungu anavyokuwa anarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka ndani yako uanze kutafakari kwenye njia yako ni vitu gani ambavyo vimeuliwa, vimeibiwa na vimeharibiwa. Kwa maana leo tunaenda kushughulika na zile njia zetu ambazo vitu vimeuliwa, vimeibiwa na kuharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 8 ule mstari wa 28.
Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipita njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla muhula wetu? Basi kulikuwako mbali na kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini, wakazieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia. Mstari wa 34. Na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu. Nao walipomwona Walimsihi aondoke mipakani mwao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alikuwa ameshatoka kuperform miracle. Ukisoma chapter za juu, miracle kama tatu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupita katika ile bahari, dhoruba ikatokea. Kumbe yote ile misukosuko ilikuwa ni hizi nguvu za giza zilikuwa zinajaribu kumresist Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla Bwana Yesu kufika katika nchi ya Wagerasi, kuna kitu ambacho nyuma kilitokea, ambacho katika ulimwengu wa roho walikuwa wanatambua kabisa assignment ambayo anaenda kuifanya katika nchi ya Wagerasi. Kwa hiyo ndivyo hivyo hivyo katika maisha yetu sisi wa Kristo, ama watu ambao tumemkiri Bwana Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yetu. Mara nyingi sana jambo jema ama ukombozi unapokuwa umekaribia, mazingira siku zote huwaga na resist katika njia ambayo unaiendea. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini katikati yetu kuna watu kabla hicho ambacho wamekipata ama kabla ya kuingia katika hiyo njia, kuna misukosuko ama kuna vitu vilikutokea mpaka leo hii ukafika hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa pia kwa Bwana Yesu pamoja na wanafunzi wake. Ndipo ambapo baada ya kupitia dhoruba na akaukemea upepo na kupita, ndipo mstari wa 28 sasa akaingia katika nchi ya Wagerasi. Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye. Hawa walikuwa ni watu wawili wenye pepo. Ina maana kabisa hao watu kabla ya kuwepo katika ile location makaburini, ina maana kuna sehemu ambapo walikuwepo, kuna location sahihi ambapo walikuwepo. Na ndio maana hata nguvu za giza zikaweza kuwatoa katika ile location nzuri ambapo walipokuwepo, walipokuwa wanaenjoy maisha yao, wanafurahia zile baraka za Mungu ambazo wameweka ndani yao, zikawahamisha na kuwapeleka katika makaburini, location ambayo imejawa mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndivyo ambavyo sisi katika maisha yetu haya, shetani, kumbuka nimekuambia katika ule mstari wa Yohana 10 mstari wa 10, kazi yake yeye ni kuiba, kuua na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho ambacho alichokifanya kwa hawa watu wawili ambao ni Wagerasi, ambao walikuwa katika nchi ya Wagerasi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuoni Biblia ikiwasema kama hawa watu walikuwa ni mwanamke ama mwanaume, lakini tunachojua ni watu wawili. Kama wewe ambaye leo hii umefika mahali hapa, sijui ni kitu gani ambacho umeibiwa, lakini ninachojua Bwana Yesu, kwa sababu leo umelitii neno lake na kufika mahali hapa, yeye katika hiyo njia atakufuata na kukuokoa. Tunaona hao watu wakati wapo katika ile njia, katika ile location ya makaburi, hakuna hata mtu aliweza kupita katika ile njia. Lakini leo hii tunaona neno la Mungu kwa sababu ya assignment ambayo Bwana Yesu alikuja hapa duniani kukitafuta kile ambacho kimepotea, na ndio maana akaweza kumfuata kule kule makaburini ambapo hakuna ambaye aliweza kumfuata. Ni kawaida ya Bwana Yesu kabisa, yule mtu ambaye ameonekanika, amekataliwa, ameshindikanika, ndio Mungu amesema huyu ndiye ambaye anaitwa kama ameshindikanika, ndio mtu ambaye namtaka nimfuate ili niweze kumwokoa. Na ndio maana hata sasa leo hii wewe uko hapa ili aje kukuokoa, kwa sababu hakuna mwanadamu yoyote ambaye uliweza kumtegemea, kumwamini. Ulimwamini yeye kwa habari ya kupata hiyo kazi, ulimtegemea mwanadamu, ulimtegemea mtu ya kwamba aweze kukusaidia, hakuweza kukusaidia. Na ndio maana uko hapa leo hii ili Bwana Yesu yeye aweze kukusaidia. Kwa hiyo tunaona kabisa hizi nguvu za giza ziliwapeleka eneo la makaburi. Makaburini ni sehemu, ni location ambayo hakuna kitu ambacho kinaweza kikawekwa kikastawi. Makaburini ni location ambayo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuishi isipokuwa tu ni wafu. Leo hii nazungumza na watu ambao biashara zao ziko makaburini, lakini hawajui kama ziko makaburini. Na mtu mwingine utanielewa, wakati mwingine roho ya mauti inaoperate kwa njia ya siri sana pasipo kujua. Tunaona huyu mtu tayari mwizi alishakuja kuiba, akamuondoa kule alipokuwa anaishi katikati ya watu. Cha pili alichokifanya, akampeleka makaburini. Kwa hiyo tunaona kabisa hizi nguvu za giza, hawa pepo, huyu pepo alichokuwa anafanya juu ya watu wawili, kazi yake ilikuwa ni kumhamisha asiweze kuona baraka ambazo Mungu amemwahidi kwenye maisha yake.
Ndivyo ambavyo leo hii nguvu za giza hata wewe pia zimekuharibu kabisa na kukupelekea sehemu ambapo huwezi kupata chochote. Na ndio maana mpaka leo hii kila unachokiomba hauoni kinatokea. Kwa sababu gani? Tayari pengine alishakupeleka sio sehemu sahihi. Tayari kuna njia, kila hiyo njia ukiiomba haupati kitu. Nguvu za giza zimesha saini mizimu ikae katika hiyo njia. Ni kama hivi, huyu mtu ni watu wazuri sana, ndani yao kuna potential. Na ni kawaida kabisa nguvu za giza hazihangaiki na mtu ambaye hana kitu. Zinatafuta watu ambao ndani yao wana ukuu, watu ambao ni majemedari, watu ambao ni wafalme, na ndio maana wanawadili na hao watu. Na ndio maana ukiangalia hali halisi katika mazingira ya kawaida, hakuna mtu ambaye anaweza kufuata mti ambao una matunda. Hakuna mtu ambaye anaenda kufuata mti ili kuweza kupiga ili aweze kuchuma matunda kama hamna matunda. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kwenda kwenye mti wa mpapai unataka utumue mapapai wakati hajaiva. Kwa nguvu za giza zipo specific sana. Zinadili na mtu ambaye pengine anakaribia kuzaa, pengine anatakiwa kuona baraka kwenye kampuni yake, pengine anatakiwa kuona baraka kwenye uchumi, na ndipo wakati zinaenda zinakuja na kumtokea. Neno la Mungu halituoneshi huyu mtu hizi pepo zimeingia wakati gani, lakini neno la Mungu linatuambia kwamba hawa watu wawili ambao walikuwa wamekutwa na mapepo wameingia ndani yao, linamwelezea ni mtu ambaye pengine alikuwa tayari ameshafanya biashara, pengine amefanikiwa sana, zikasema aha, ngoja tukomeshe. Pengine huyu alikuwa ni mtoaji sana. Hawa watu walikuwa ni watoaji sana wa sadaka, walikuwa wanasaidia sana yatima, walikuwa wanasaidia sana wajane, walikuwa wanasaidia sana watoto. Hasa kwa sababu ya hivyo ambavyo walikuwa wanavifanya, mapepo akasema huyu dawa yake ngoja tumuoneshe. Wakaanza kuiba, wakaiba kila kitu. Maana huyu mtu hakuzaliwa makaburini, ni nguvu za giza zilimpeleka lile eneo. Na ukisoma katika Luka habari hii inaelezewa pia. Neno la Mungu linasema walijaribu kumfunga kwa pingu, lakini hakufaa kitu, anakata. Na unapoendelea kusoma ile neno la Mungu linaelezea kwamba huyu mtu alikuwa mkali sana. Ina maana nguvu za giza, haya mapepo yalivyokuwa ndani yake yalimtengenezea ability ya kuwa na hasira. Kwa wakati mwingine kabla hujaanza kumhoji huyu mtu kwamba huyu mtu ana tabia ya hasira, hebu jiulize kwanza, kabla ya hasira hii alikuwaje? Yamkini usikute ndio pepo zimeingia zikamtengenezea hiyo hali ya hasira. Bwana Yesu asifiwe. Hutakiwi kumpiga mtoto wako na kumuuliza mbona mtoto wangu huyu ana hasira. Unaanza kumpiga kwamba ana hasira ya kung'ata wenzia, ana hasira ya kupiga vitu, ana hasira ya kufanya hivi, ana hasira ya kuzira, akifanya hiki anazira, anatupa kwa anashindwa kwenda. Kumbe katika ulimwengu wa roho tayari pepo zimeshaingia na kumfanya huyu mtu mkali. Tunaona neno la Mungu linasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Ugerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wakatoka makaburini, wakali mno. Ina maana neno la Mungu linasema walikuwa wakali mno. Kwa wakati mwingine tunatakiwa kujiuliza, hizi hasira ziko ndani yetu ni hasira ya kimwili ama ni hasira ambayo imesababishwa na pepo? Kwa hiyo nguvu za giza kazi yake inatengeneza hiyo hasira. Tunaona mtu alikuwa ni mkali mno, kwa maana na ekaeka limitation, hakuna mtu ambaye anaweza kupita katika hii njia. Afu neno la Mungu linaendelea kueleza na kusema kwamba wakatoka makaburini. Wakati walipomwona Yesu wakatoka makaburini. Ina maana hawa watu location yao ilikuwa makaburini, ilikuwa mchana pengine wanakaa wanaenda kutembea tembea, yule mtu anaendelea kutembea tembea. Na katikati yetu hapa kwenye haya maisha ya kawaida, mara nyingi sana pengine tuwaga tunakuta huko njiani watu ambao wana upungufu wa akili, right? Wameshika fimbo, mtu amebeba makopo. Ushae kujiuliza usiku, ushae kuwakuta usiku? Tunaonaga tu mchana. Kwa usiku kuna location ambao wanaenda kumpeleka kwenda kulala. Kwa ndivyo ambavyo nguvu za giza. Kwa Bwana Yesu ambavyo akati anaingia katika nchi ya Wagerasi, neno la Mungu linasema wakatoka makaburi. Ina maana mchana walikuwa wanatoka makaburini wanaenda kufanya uharibifu. Pengine wanaenda kwenye duka la mtu wanafanya uharibifu. Pengine wako njiani wanaanza kukimbiza watu. Kwa hiyo inawezekana hizi nguvu za haya mapepo baada ya kuingia ndani ya mtu, huaga huyu mtu anaanza kufanya uharibifu. Ndio lile neno ambalo nimekwambia katika Yohana 10:10 anasema na kuharibu.
Ina maana hizi nguvu za giza zilivyoingia kwa watu wawili, kazi yao ilikuwa ni kabisa kuharibu haribu. Kwa hiyo sijajua wewe nguvu za giza kupitia mizimu ya mababu, ya mabibi imeharibu nini kwenye maisha yako? Ama sijajua ni wewe mwenyewe hiyo hasira ambayo imekaa ndani yako ambayo ilisababishwa na ule pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nasema hata mtu asiweze kupita katika ile njia. Ina maana hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anathubutu kupita katika ile njia. Kwa nguvu za giza zinapokuwa tayari zimeshaharibu ama zimeingia ndani ya mtu, huwaga zinapenda sana kumuisolate mtu. Na huwaga zinamtengenezea mawazo ya kutaka kujiua. Mtu akishatengwa ya kwamba kila anachotafuta akitokei ama kila anachokiomba akipati, kuna mawazo ndani yake huwaga anajengeka. Nazungumza na mtu mmoja ambaye hapa kuna kipindi alifikia mpaka anatamani kujiua. Kumbe yale mawazo ya kujiua ilikuwa ni zile pepo ambazo ziliingia ndani yake zilizokuja kuiba, kuua na kuharibu. Kwa no, yale mawazo ya kujiua sio mawazo yako, zile ni pepo ambazo zimepewa assignment ya kuua. Na tunaona hao hizi pepo zilivyoingia ndani ya watu wawili, kazi yao zilikuwa zinatamani kuwaua. Kwa sijajua ni vingapi katika njia yako vimeuliwa. Sijajua ni vitu vipi vingapi ambavyo katika njia yako, katika uchumi, katika biashara yako, katika kazi yako, katika kila ambacho unakiomba, sijui ni vingapi tayari vimeshauliwa. Ama sijui ni wapi ambapo tayari wameshakuweka kando. Ama tayari ni wewe mwenyewe umeanza kujiisolate na watu. Kuna wengine tayari nguvu za giza zimesha isolate na watu ambao wakuwasaidia, watu ambao wakuwafundisha neno la Mungu, watu wakiwaambia kwa njia hii hapa tunatakiwa tuombe, kwa njia hii, kwa njia hii, kwa njia hii ya nguvu ya giza inayokutesa unatakiwa tu kujua neno ama kusoma neno la Mungu. Tayari watu wa namna hiyo tayari wameshakutenga nao. Kwa hiyo ukiendelea mbele kidogo, mstari wa 29, neno la Mungu linasema, na tazama wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Hawa ni mapepo wanazungumza ndani ya wale watu wawili. Wanasema, na tazama wakapiga kelele. Ina maana walivyomwona tu Yesu walianza kupiga kelele. Kwa hiyo ni kawaida kabisa ya nguvu za Mungu, popote ambapo pana uwepo wa Mungu, nguvu za giza huwaga zinaanza kusalenda. Popote kwenye utiishi wa Mungu, madhabahu yote yenye utiishi wa Mungu, mtu tu anapokuwa ameapia hilo eneo, nguvu za giza huanza zinaanza kupiga kelele. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kitaenda kutokea leo katikati yetu. Kuna nguvu za giza zitaanza kupiga kelele na kuondoka. Kwa vile ambavyo unavyosikiaga katika maombi ama maombezi yakiwa ni ya nguvu, nguvu za giza unasikia zinapiga kelele, nasema hatumwachii. Ndicho ambacho kilivyokuwa kama kwa wale vijana wawili. Popote penye uwepo wa Mungu, nguvu za giza huwa zinapiga kelele. Na chochote ambacho kimebeba utiishi wa Mungu, yamkini ni biashara yako leo hii, kwa sababu tu ya lile wazo lako la biashara ambalo unataka kuliingiza na kulifanyia kazi, nguvu za giza tayari zinajua, je, huyu mtu hii biashara inaenda kuijenga ufalme wa Mungu? Kwa kuna namna ambavyo nguvu za giza zitaanza kupiga kelele juu ya hiyo hicho ambacho unaenda kukifanya. Kupiga kelele vipi? Zitaanza kukuataki, zitaanza kushambulia, kwa sababu wanajua kupitia hicho, kupitia agano ambalo uliweka na Mungu ya kwamba utaujenga ufalme wa Mungu kupitia biashara yako, utaujenga ufalme wa Mungu kupitia kazi yako ya mikono. Ndipo ambapo na nguvu za giza nazo zinainuka na kuanza kupiga kelele. Kwa hiyo usishangae pale ambapo umeanza tu kitu afu vita ikainuka, ujue hichi kitu ni cha kimungu, ndicho ninachokifanya.
Ushangae tu umeingia katika eneo alafu ukaanza kushutumiwa maneno, ukaanza kushutumiwa maneno, ukaanza kusemwa, ukaanza kusemwa. Jua hilo eneo ulilofika kuna kitu Mungu anataka kufanya. Ukianza kuona umeingia eneo na unaanza kukataliwa, watu wanaanza kukebei, wanaanza kukusema, watakusema lakini Bwana yuko pamoja na wewe. Watakukimbia lakini Bwana yuko pamoja na wewe. Kwa tunaona Mungu Yesu akati anaingia katika nchi ya Wagerasi, hizi pepo zilianza kupiga kelele, wakaanza kusema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Tuna nini nawe mwana wa Mungu? Hizi pepo zilikuwa zinamtambua Bwana Yesu. Je, hicho unachokifanya kinamtambua Bwana Yesu? Hicho ulichokifanya, unachokifanya unakiunganisha na ufalme wake ili Bwana Yesu akijue? Kwa wakati mwingine unajikuta tunafanya vitu ambavyo mbingu hazitambui. Ndio maana unajikuta sana una struggle. Kwa sababu gani? Mbingu hazitambui. Hujaunganisha hicho unachokifanya na ufalme wa Mungu. Kwa ni vizuri sana tukajifunza kuunganisha kitu ambacho tunakifanya ili mbingu zitambue hicho ambacho nakifanya. Kama vile Bwana Yesu alivyoingia tu, pepo zikaanza kupiga kelele. Zikasema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, biashara yako leo hii Yesu anaitambua ama ulifanya kwa mawazo yako? Ile kazi unaofanya ulifanya kwa mawazo yako ama uliunganisha na ufalme wa Mungu? Je, namna unapokuwa unaomba unaunganisha hicho unachokiomba na ufalme wa Mungu? Hata kama nguvu za giza zinataka kuja zikapiga kelele, hata zisiweze kusubutu, zikaseme tuna nini nawe mwana wa Mungu? Tuna nini nawe katika hii biashara? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizi nguvu za giza zikaweza kumtambua. Kuna watu ni Wakristo leo hii lakini hawatambui yule ambaye amembeba ndani yao. Unatakiwa tu mtu ambaye umeokoka ndani yako, ukiapia tu wanajua kuna Mkristo ameingia. Ndicho tunatamani leo ukapokea hiyo nguvu ya kukutambulisha kokote utakapoapia, watu wakaseme tuna nini nawe. The moment tu ukistep kwa mguu wako, tuna nini nawe. Kwa kuna namna nguvu za Mungu zikikaa juu yako, kuna utiishi wa Mungu ukikaa juu yako, hata mapepo yanatambua hakika huyu ni mtu wa Mungu. Je, leo hii sisi wa Kristo tunaweza tukaapia sehemu alafu Mungu akadhihirika? Kwa the way ambavyo utaweka mahusiano yako na Kristo, the way ambavyo utaweka mahusiano yako na Roho Mtakatifu, ndivyo atakavyokuthibitisha. Kwa maana tunaona ule utisho ambao ulikuwa ndani ya Yesu Kristo, mapepo aliweza kutambua kuna Yesu Kristo kaingia, kuna mwana wa Mungu kaingia. Kwa hiyo natamani leo utapotoka mahali hapa ukapokee nguvu ya Mungu, hakika ukajue mwana wa Mungu amefika katika ile eneo, mwana wa Mungu ameingia katika ile eneo. Biashara yako ikabebe utisho wa Mungu, miguu yako ikabebe utisho wa Mungu, paji lako la uso likabebe utisho wa Mungu. The moment tu utakapopia wakaseme huyu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naamini katikati yetu leo, leo, si kesho, ni leo. Si kesho, ni leo. Chochote ambacho kiliibiwa, waliakiharibu, na ikiwa kuna roho ya mauti ama kuna sehemu ambapo wamekuweka makaburini, lazima leo ukatoke. Na hiyo njia yako ambayo imezuiliwa kwa muda mrefu, kwa maana tunaona hawa wenye pepo wawili walioingiwa na wale mapepo Hakuna mtu aliyethubutu kupita katika ile njia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mstari wa 30. Kabla hapo juu nasema, je, umekuja kututesa kabla muhula yetu? Hizi ni spirits, mapepo yanamuuliza Yesu, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Kwa hata katikati yetu nguvu za giza uoga zinauliza, umekuja kututesa kabla ya muhula yetu? Yaani kwa maana nyingine walikuwa wanamwambia hivi, je, umekuja kututoa kabla huyu mtu hatujamuua? Kwa siku zote unapoona pepo linakuwa linakung'ang'ania, ujue linataka kuua. Linajua kabisa, linakuwa linaelezea ndani yao ya kwamba hatuwezi kutoka, huyu mtu ni wa kwetu. Ina maana walikuwa wamekaa kabisa, walikuwa wanajua kabisa assignment yao ni kukaa kwa muda fulani. Kwa maana walikuwa na operate according to season. Kwa hiyo ni kawaida kabisa ya nguvu za giza kuoperate katika season. Wanajua season, muhula huu ni muhula wa kupata kazi, alafu ndo wanachip in. Wakichip in, kile nyakati za kupata kazi zimepita, wanaondoka. Wewe sasa kwa kutokujua, ukienda kwenye nyumba ya ibada, ukienda kwenye nyumba ya Mungu, kwenye hekalu la Mungu, ukienda kwenye madhabahu ya Mungu kuomba, unasema mbona mimi sina shida wala sipatagi shida. Kumbe ile kipindi cha season ambapo wewe ulikuwa unasema sijisikii kwenda kanisani, kumbe ndio kipindi ambapo tayari wapo kwenye muhula wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nguvu za giza uoga zinapenda kuoperate katika season. Muhula wako kupandishwa wa kupewa promotion ndio muhula ambao unajisikia kutokwenda kazini. Muhula wa kupewa promotion ndicho nyakati unajisikia kuamka saa 3. Muhula wa kuambia kwamba ufunge ndio season ya kufunga, ndicho kipindi unajisikia kula. Kwa kuna muhula ambao Mungu huwaga anakuja, lakini nguvu za giza zinasema no, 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 umekuja kututoa kabla muhula wetu. Kwa vile ambavyo unavyokuwa unaambiwa ni nyakati za kufunga, alafu ukianza wewe kutokufunga, ina maana wewe unawakubali hawa muhula wetu, tuendelee kukaa, ni muhula wetu. Na wewe unaendelea kuwapa ushirika ile, ni muhula wetu, huu ni muhula wetu. Na unazunguka kabisa, huu ni muhula wetu wa kula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimekuja kutambua kumbe zile nyakati ambazo kipindi unataka kufunga na inakuja hali ya ile uzito ndani yako, kumbe ni zile pepo zinasema huu ndio muhula wetu. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa katika zile pepo ambazo zimeingia kwa wale watu wawili. Zilivyoingia zinataka kutolewa, zinakuja, je, umekuja kutoa kabla muhula wetu? Ina maana wakati wa mauti ilikuwa bado, ilikuwa ni kipindi ambacho anakaribia kuua, na ndicho kipindi ambacho Bwana Yesu ameenda kwao. Kwa kuna nazungumza na watu ambao leo hii wapo katika nyakati za kukata tamaa. Wamefikia kabisa wanataka kuacha wokovu, wanataka kuquit kwa sababu wameomba kwa muda mrefu afu havijatokea. Wamepokea neno la unabii kwa muda mrefu afu halijatokea. Ndicho kipindi ambacho Mungu anakaribia, Yesu anakaribia kuja, kwa sababu hakuna ambaye alimpita katika ile njia. Tunaona nyakati zile ambazo yule pepo, wale watu wawili wako kwenye ile makaburi, hakuna mtu aliweza kusogea katika ile njia. Ni Yesu pekee ndiyo alienda kupita katika ile njia, kama ambavyo leo hii anakuja hapo ulipo na kwenda kukuokoa. Sijui upo kwenye muhula upi? Ni muhula wa nguvu za giza zimekuacha urest kidogo, alafu zikija zile nyakati unataka kupata promotion zinapia. Kwa hiyo nimekwambia hapa nazungumza na yule ambaye tayari amekata tamaa, anataka quit kwa habari ya wokovu. The moment ambavyo utapoamua kusema tuna quit wokovu, ina maana utakuwa umewapa uhalali zile nguvu za giza kukutesa katika huo muhula.
Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana katika kile kipindi ambacho ndo unaona mambo magumu. Jua kuna ushindi uko mbele yako. Kipindi ambapo unaona hali haieleweki, hata unafika sehemu hata kodi ya nyumba hauna, hata inafika sehemu hata hela ya chakula hauna, hata inafika mahala kodi ya ada ya watoto hauna, na yeti nguvu za giza zinataka kutoa kwa habari ya wokovu. Usikubali hiyo hali, iresist. Mwambie devil, najua huu ni muda wewe kuondoka. Hata kama hii resistance ambayo unaniwekea ndani yangu, mimi nitaendelea kulitaja jina la Yesu. Mimi nitaendelea kulitaja jina la Yesu. Hata kama kuna magumu gani, nitaendelea kulitaja jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 30. Neno la Mungu linasema, basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Ina maana zile nguvu za giza baada ya kuona moto na kuendelea kupiga kelele, wakasema ndani yao, wakaanza kujiambia hivi ni tuondoke hivi hivi, tusikamilisha assignment yetu, hakuna chochote ambacho kipo tu tukiweza kukiua, hakuna mtu yeyote ambaye yupo yupo tu aombiombi tuende kumuingia. Kwa hiyo nguvu za giza huwaga zinaangalia. Na nikwambie katikati yetu hapa, kama leo usipoomba, wakati wanatoka wanamwangalia yule ambaye haombi, tunaenda kuingia ndani kwao. Ndicho ambacho kinazungumziwa hapa, si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, na wale pepo wakamsii wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama leo usipoomba, kuna mapepo yanatoka huku yanaingia ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo unatakiwa kuomba. Ukiambia omba unaomba. Haleluya! Haleluya! Yamkini si katikati yetu hapa, yataenda kwenye ile nguruwe. Yamkini nguruwe nazungumza hapa pengine ni ile biashara yako, ile kampuni yako. Kwa hiyo unatakiwa ukiomba unaomba kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na wataingia kwako wala ndugu zako wala kwa chochote unachokimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie kitu kimoja, Mungu huwaga pia naye anaangalia. Imagine pepo anamwambia Bwana Yesu, turuhusu twende kwa nguruwe, na Yesu naye anasema nendeni. Mimi nachoamini ni kwamba wale watu ambao walikuwa wanachunga wale nguruwe ni watu ambao walikuwa waamini Kristo. Kwa nguvu za giza zikasema no, hatuwezi kuondoka hivi hivi, lazima tukamilishe assignment yetu ya kuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nguvu za giza zilipoingia kwa nguruwe wale, neno la Mungu linasema wote walikufa wote. Kwa nini wale nguruwe wale, amini wale pepo wawili, amini wale pepo walikuwa ndani ya wale watu wawili? Na nimekuambia kwamba hawa watu wawili walikuwa ni watu wazuri sana, kama wewe ambapo ni mtu mzuri mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyuma yako kuna spirit ambayo inazuia vitu vyako visitokee. Hiyo ndio spirit ambayo tunaizungumzia hapa. Haya ndio mapepo ambayo tunazungumzia na uchelewesha vitu vyako. Leo lazima yakaende kuachia na njia yako kapite. Kwa hiyo tunaona nguvu za giza ama zile pepo, baada ya kumwambia tu Bwana Yesu, tunakusii ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Kwa leo hii kuna watu wakiwa naomba auombi vile sawa sawa na kutamka pia protection kwenye vitu ambavyo unavyofanya. Unasahau kuombea watoto wako, Unasahau kuombea sehemu ambapo unachuchumilia neema ya Mungu. Unasahau kuombea kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukuwepo pia katikati yetu watu ambao watasimama kwa ajili ya kanisa. Ina maana hakuna nguvu yote ya giza itakayeweza kurudi zikitoka na kuweza kutudhuru. Kwa hiyo Mungu leo kupitia neno lake anakukumbusha hata sehemu ambapo unaenda kwa ajili ya kupokea neno la Mungu, ombea hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Iombee hii madhabahu ili Mungu aendelee kujidhihirisha. Kwa hiyo tunaona kabisa nguvu za Mungu baada ya Yesu tu kutamka akasema nendeni, kitu ambacho kilitokea, zile nguvu za giza zilienda zikavaa nguruwe. Na neno la Mungu linasema akawaambia nendeni, wakatoka wakaingia katika nguruwe. Na kumbe kundi lote wakatelemka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Na neno la Mungu linaelezea kwamba ukisoma katika Luka inaelezea ilikuwa ni kundi, ilikuwa ni nguruwe zaidi ya 2000. Ilikuwa ni investment kubwa sana. Kwa kitu cha kujifunza katika hili neno ni kwamba unapokuwa unaomba, unapokuwa ambiwa uombe, unatakiwa uombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu adui huwaga anazunguka zunguka. Anazunguka zunguka. Na ni vizuri sana baada ya leo usiwe kama hawa ambao pepo walivyotoka akaingia kwenye nguruwe. Nazungumza na yule namna ambavyo utapotoka mahali hapa na kumaintain your deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana kupokea kitu, ni rahisi sana kupokea kitu, lakini kwa dakika moja huwa kinaweza kikapotea. Unaweza ukapokea hapa sasa hivi ukasema umepokea, njia yako imefunguka, lakini the moment tu umetoka hapo nje ya gate, nguvu za giza zikakuattack. Kwa nini? Umekasirika, umenungunika. Kwa ni vizuri sana baada ya leo ukaweza kumaintain deliverance yako, ukaweza kumaintain ukombozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukamwambia Mungu, ninaomba ukanipe neema ya kumaintain ukombozi wangu leo, ile ambacho nimekipokea adui asije akakiiba, vile ambavyo nimevitamkia ulinzi adui asiende kuiba. Kwa neno la Mungu linatukumbusha kwamba tusiwe wazembe katika kuomba, tusiwe wavivu katika kufunga. Kwa hiyo yamkini kwa kutokufanya hivyo Yesu. Kwa wakati mwingine kumbe tunajifunza kupitia hili neno ya kwamba matatizo mengi tunayopitia wengine sio mizimu, sio uchawi. Vingine unakuta ni Yesu Kristo ameamua kwa sababu ya wewe namna unavyoishi katika huo Ukristo wako. Kama vile ambavyo zile pepo zilimwambia turuhusu tuingie na Yesu. Bwana Yesu si anapenda ile mifugo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa the way ambavyo utaweka mahusiano yako na Kristo mazuri, kuna vingine ambavyo ni ghadhabu zake ama ghadhabu za Mungu hata ziachilia juu yako kwa sababu ya mahusiano yako na Mungu. Kwa hiyo jifunze sana kuendelea kuweka mahusiano yako na Kristo, kuweka mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nijifunze sana kuweka mahusiano yako mazuri na Roho Mtakatifu ili akusaidie kukukumbusha wakati mwingine unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kundi lote likatelemka kwa kasi hata baharini. Kwa ile assignment ya pepo baada ya kushindwa kwa wale watu wawili walivyoingia ndani yao, walivyovamia yale mapepo, baada ya kushindwa, kwa sababu mission kubwa kwa juu yao ilikuwa ni mauti. Hello? Kwa mission yao kubwa ilikuwa ni nini? Ni kuachilia mauti. Baada ya mauti kushindikanika kwa wale watu, wakaenda kuingia kwa nguruwe. Na tunaona nguruwe wote walikufa.
Na ndipo andiko likatimia la kuua. Mission yao ilikuwa accomplished. Kwa ni kawaida kabisa nguvu za giza zinapoanza assignment zao huwaga zinataka ku accomplish hiyo mission. Kwa leo hii kabla ya mission yao haijakuwa accomplished, tunaenda kuomba na kuwa terminate. Tunaenda kuomba na kuondoa kokote wamekaa kwenye njia zetu. Njia zetu za kazi tunaondoa. Njia zetu za uchumi tunaondoa. Njia zetu za promotion tunaondoa. Kwenye makampuni yetu tunaondoa. Sijajua kuna mwingine tayari mission ishakuwa accomplished. Nguruwe kweli wameuliwa. Nimekwambia nguruwe inawezekana ni kazi unaofanya. Umepewa barua, warning letter. Tayari ni kama inaelekea mauti hiyo kazi. Umepewa warning letter. Tayari kuna mtu katikati yetu hapa, vitu vimeshaharibiwa, umezulumiwa kiwanja, umetapeliwa leo. Ni kwa nini? Shetani alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Lakini Yesu Kristo, yeye ndio njia ya uzima. Alikuja kwa ajili ya kuitengeneza hiyo njia uweze kupita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nguvu za giza mara nyingi sana huwaga zinapenda kukaa katika njia. Kwa njia zetu tutaenda kuziombea leo, njia zetu zikafunguke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sijajua ndani yako ni kitu gani ambacho umeibiwa, lakini today ninachokiamini, Yesu yupo katikati yetu. Bwana Yesu yupo katikati yetu. Kwa maana tunaona baada ya yule pepo kuwekwa katika njia, alikaa njiani. Na neno la Mungu linaelezea kwamba katika hiyo njia hakuna aliyethubutu kupita. Ikiwa ni kwenye familia, kwa sababu waga mnaona kwenye familia yenu watu wakifanyaga biashara waga hawafikii ile hatima, pengine hiyo biashara inakufa ama huyo mtu anakufa. Nazungumza na yule mtu ambaye waga watu wakiingia kwenye ndoa waga nafikisha level fulani alafu mtu anafariki. Ama tu ukiingia kwenye ndoa baada tu kupokea uzao, ule uzao wa kwanza unapotea. Tunaona kabisa mauti ilikuwa imekaa njiani. Hakuna mtu yoyote aliyethubutu kwenda. Hakuna mtu yoyote aliyethubutu kupita. Pengine ndio njia ambayo ulikuwa anapita kuelekea kwenda kuvua samaki, maana tunaona kulikuwa karibu na bahari. Hakuna mtu yoyote aliyeruhusiwa kwenda kuvua samaki. Hakuna mtu yoyote ambaye aliruhusiwa kupita ile njia na kwenda kuchunga wanyama. Hakuna mtu yoyote, lakini Yesu Kristo, ni yeye Yesu Kristo aliweza kupita. Na kama leo hii natamka kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo anaenda kupita kwenye njia yako. Haijalishi njia umeifunga kwa muda mrefu, lakini leo Yesu Kristo anaenda kupita kwenye njia. Baada ya Yesu kupita kwenye njia, ndipo na wewe unafuata katika jina la Yesu Kristo. Ndipo wewe unaenda kupata katika jina la Yesu Kristo. Naona washindi wa leo, baada ya leo wanaenda kwenye hizo njia ambazo zimekaa kwa muda mrefu. Ikiwa ni njia yako ya uchumi imesubiriwa kwa muda mrefu, haujapata kitu kwa muda mrefu, lakini Bwana analituma neno lake juu yako leo. Anakuambia wewe ametaa tayari kwa ajili ya kutengenezea hiyo njia. Hiyo njia inafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo njia leo inaenda kufunguka kwa jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, ninakushukuru kwa rehema zako na neema yako uliyoachilia katika maisha yangu. Ninajua mimi ni mwenye dhambi, nimekisogelea kiti chako cha rehema, unisamehe makosa yangu niliyoyafanya, ninayoyajua na nisiyoyajua. Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Adui shetani, mapepo yasinishtaki kwa sababu ya dhambi na maovu yangu. Ninaomba leo ukanirehemu, Mwana Daudi, Yesu Kristo, unirehemu, unisamehe dhambi zangu, zisiwe kizuizi cha ukombozi wangu siku ya leo, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, iko njia, iko njia niliyotakiwa kupita kwa muda mrefu, lakini yako mapepo, iko mizimu, wako wachawi waliokaa kwenye hiyo njia. Leo hii njia yangu, njia yangu ya uchumi, ya uchumi, ya uchumi iachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza iliyokaa kwenye eneo la uchumi, la uchumi, la uchumi, liniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, siku ya leo, siku ya leo naiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema, inene mema kwenye ile njia, kwenye ile njia walipoweka uchawi, uchawi, ushirikina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza leo hii zitoke kwenye njia yangu ya baraka za uchumi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, ikiwa ni mizimu, ni mizimu imekaa katika njia yangu ya baraka ya uchumi, leo hii hizo nguvu za giza ziniachie. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kama ambavyo uliwakomboa wale vijana wawili, kila pepo lililokuwa limekaa ndani yao lilipiga kelele kwa utisho wako, na siku ya leo, na siku ya leo, kila nguvu ya giza kwa utisho wako zikaondoke ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamani ukaanze ukaingie kuomba, sijui kwenye njia gani ambayo umekaa nayo kwa muda mrefu. Pray, anza kuomba. Ni njia ipi? Ni njia ipi? Pray. Nilikwambia usipoomba adui waga anazunguka zunguka. Pray, pray. Njia ipi? Ikiwa ni njia ya uchumi, ikiwa ni njia ya uchumi, ikiwa ni njia ya uchumi, waliokaa katika eneo lako la uchumi, hawa waliokaa njia yako ya uchumi wakakuwekea roho za madeni, leo zikatoke. Roho za madeni zitoke leo. Roho za madeni, roho za uharibifu zitoke. Roho ya mauti itoke katika njia yako. Yes, pray, pray, pray. Pray, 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 pray. Command, command, command. Amuru, tumia mamlaka, tumia mamlaka kucommand hizo nguvu za giza zilizokaa kwenye njia yako zikuachie. Pray, pray. Wachie njia yako ya ndoa, wachie njia yako ya uchumi, wachie njia yako ya uchumi. Pray, pray. Njia yako amekuwekea hofu, command hiyo hofu itoke katika njia yako. Wamekutengenezea roho ya kutokusamehe, watangazie msamaha. Forgiveness is the key. Forgiveness is the key. Command, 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 command. Pray, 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 pray. Command, waondoke kwenye njia zako. Tumeona katika ile njia pepo alikaa, hakuna mtu yeyote aliyopita kwenye ile njia. Pray, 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 pray. Pray kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Watoke njia yako, watoke njia yako, waachie uchumi yako, waachie afya yako, waachie kazi yako, waachie kibali chako kwa jina la Yesu. Komando waachie. Komando waachie biashara zako. Komando waachilie. Komando waachilie. Waachie kile kiwanja unachotaka kununua. Waachilie leo zile fedha unazozidai, Zile hela, yale mafao uliofuatilia kwa muda mrefu, uachilie ndoa yako, uachilie uchumi wako, uachie kampuni yako, uachie biashara yako. Hiyo njia yako iachiliwe, hiyo njia yako iachiliwe. Wamekuwekea magonjwa, wengine wanasubiri muhula, wanasubiri season. Mwezi wa tisa, mwezi wa tisa, lazima njia yako iwe wazi, lazima kila njia yako iwe wazi, lazima kila njia yako iwe wazi. Pray, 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 pray. Command, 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 command waondoke kwenye njia zako. Command wakaondoke njia zako. Command njia zako zifunguke. Naona tufuatilia kwa njia online. Wamezuia njia zako muda mrefu. Command njia zifunguke. Command njia zifunguke. Wamekutengenezea roho za madeni, walikuwekea roho za madeni, walikuwekea vitu vinakufa kwenye biashara yako, walifunga njia yako, wamefunga njia yako. Command zitoke. Command, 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 command. Command, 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 command. Amuru, amuru, tumia mamlaka, tumia mamlaka, tumia mamlaka. Watapokuwa wanatoka, hawataelekea kwenye biashara yako, hawataelekea kwenye ndugu zako. Ombea na ndugu zako, njia zao zifunguke, njia zao zifunguke. Ndugu zako, uko hapa leo, unasimama pia kwa ajili ya familia yako. Command, command, pray somebody, pray somebody. Pray, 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 pray. Command, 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 command. Njia zako zifunguke. Watu wanafungua njia, watu wanafungua njia, watu njia zinafunguka. Naona njia zinafunguka, naona njia za watu zinafunguka. Watu wanafungua njia, njia zinafunguka, milango inafunguka, njia zinafunguka, njia za uchumi, njia za promotion. Command njia, command njia, command njia, command njia, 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 njia zifunguke, hizo njia zifunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In Jesus mighty name we pray. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Relax. Roho Mtakatifu anataka kuachilia uwezo wake. Nyosha tu mkono wako juu. Huo mkono wako kushoto. Nyosha tu mkono wako kushoto. Kuna pepo zimekaa kwenye njia. Kuna pepo zimekaa kwenye njia, lakini hakuna mtu yeyote aliweza kupita kwenye ile njia. Kuna watu njia zao zimefungwa, na watu wako wachache. Hawa watu ambao nasikia ndani yangu wako wachache. Njia zao ama baraka zao kufunguliwa ni kupitia kutoa sadaka. Ni kupitia kutoa sadaka. Toka alipoweka nadhiri ya kutoa sadaka, njia zikafungwa. Roho Mtakatifu waguse hao. Njia zao ni kupitia kutoa. Njia zao ni kupitia kutoa. Hawa watu wako wachache. Njia zao ni kupitia kutoa. Roho Mtakatifu waguse hao. Waguse hao. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Hao ndani yao waliweka nadhiri. Hawa ni wanadhiri wa Mungu. Ndani yao wana agano na Mungu. Ndani yao wana agano la Mungu. Nasikia ni wachache. Ndani yao wana agano la Mungu. Ndani yao wana agano la Mungu. Ndani yao wana agano la Mungu la kumtolea, lakini nguvu za giza zimekaa. Na waitao kwa jina la Yesu. Where are they? Roho Mtakatifu waguse. Waguse hao. Hao ni wanadhiri. Ni wanadhiri wa Mungu. Ni wanadhiri wa Mungu. Waliweka agano na Mungu. Kupitia kutoa ndipo njia zao zinafunguka, lakini njia zao zimefungwa na waitao kwa jina la Yesu. Where are they? Holy Spirit, look at them. Kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma. Na waitao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine wapo online. Wengine wapo online. Yesu Kristo anakugusa huko ulipo. Yesu Kristo anakugusa hapo ulipo. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu waguse.
Waguse hao ambao njia yao ni kupitia kutoa, ambao njia yao ni kupitia kutoa. Huo moto lao unapita, huo moto lao unapita, huo moto lao unapita, huo moto lao unapita. Yes. Hao watu ni ma kingdom financer. Ni ma kingdom financer. Ni ma kingdom financer. Ni ma kingdom financer. Where they? Where they? Kingdom financer. Kingdom financer. Kingdom financer. Where they? Yaani kupitia vile ambavyo Mungu amebariki navyo. Zile biashara ambazo amewapa ni kwa ajili ya agano la Mungu, ni kwa ajili kumtolea Mungu, ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Na waitao Kingdom Financer, Kingdom Financer, na waitao. Where are they? Kingdom Financer. Kingdom Financer, where are they? Kingdom Financer, where are they? Kingdom Financer, na waitao kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kingdom Financer. Kingdom Financer. Yes, hao wamewekwa tu kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, ni kwa ajili ya kusupport kazi ya Mungu. Lakini toka wameamua kufanya hivyo, nguvu za giza zimeshipiga biashara zao, zimefunga mikono yao, moto unapita, moto unapita. Yes, hao watu wanatakiwa kutambulika Tanzania. Naona ni wakuu sana Tanzania. Niwaona ni wakuu sana Tanzania. Na ndani yao kuna ukuu, ndani yao kuna ukuu wa biashara, kwa sababu tu ni makini financer, ni makini financer, ni makini financer. Huo moto unapita, moto unapita kwa jina la Yesu. Kila pepo aliyekaa ndani yao. Yes. Naona pia wengine wanateswa na roho ya mauti. Hawa Kingdom Financer wanateswa na roho ya mauti. Wanateswa na roho ya mauti. Kuna mtu yuko hapa anateswa na roho ya mauti. Hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti. Wamepeleka location, wrong location. Yes, huo moto unapita. Huo moto unapita. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kingdom Financer. Kingdom Financer, popote ulipo. Malaika wafuate hao. Waguse hiyo mikono yao. Waguse hiyo mikono yao. Waguse mikono yao. Hiyo mikono yao, hiyo mikono yao, hiyo mikono. Shika moto, shika moto. Kuna mtu anasikia kama kifua kinataka kubasti. Anasikia uchungu sana, sijui nani huyu. Ndani ya kifua chake anasikia kilio. Anatamani kupiga kilio. Yes, nasikia kilio. Nasikia kilio, nasikia kilio. Namwita huyo, namwita huyo, namwita huyo, namwita huyo kwa jina la Yesu. Huyo ndani yake ana uchungu. Ana uchungu. Kwa nini mpaka leo sijaweza kujenga kanisa? Kwa nini mpaka leo sijaweza kusupport kazi ya Mungu? Kwa nini leo mpaka leo hii sijapata kazi? Na hiyo roho na hizo pepo zimekaa kwenye kifua. Moto unapita, moto unapita, moto unapita. Kila nguvu ya giza iliyokaa kwenye njia. Sijui ni nani huyu. Wiki hii ameota nyoka. Ameota nyoka. Ameota nyoka. Wale wateswa roho nyoka. Roho nyoka inakaa kwenye njia. Roho nyoka inakaa kwenye njia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyo nyoka anatoka. Huyo nyoka anamtoa. Huyo nyoka akangamie. Huyo nyoka aliyekuweka makaburini. Moto unapita, moto unapita, moto unapita. Wakuachie. Wakuachie. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninaomba ukanifunike na nguvu zako za utisho wa kunitambulisha kokote nitakapoapia, kokote nitakapotokea, utisho wa Mungu ukadhihirike na wakajue mimi ni mwana wa Mungu kwa jina la Yesu. Kuna watu Roho Mtakatifu anaenda kuwafunika. Utisho unakuja juu yako. Roho Mtakatifu. Wale wachache ambao wana kiu na huo utisho, wanatamani kupewa utisho, wanatamani kupokea utisho. Huo utisho ukaja yako, pokea utisho, pokea utisho, huo utisho, huo utisho, huo utisho, huo utisho. Yesu ukatambulishe, ukakutambulishe huo utisho. Pokea utisho, pokea utisho, pokea utisho, pokea utisho.
Huo utisho wa Mungu ukae kwenye paji lako la uso. Popote utakapoapia wakasema huyu ni mwana wa Mungu. Popote utakapoapia wakasema huyu ni mwana wa Mungu. Na wana wa watu wanafunika na utisho, wanafunika na utisho, utisho juu yako kwa jina la Yesu. Pokea utisho. Pokea utisho kae juu yako. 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 Na mimi natamka kuanzia sasa, yote aliyekuja siku ya leo naugua, natamka uponyaji kwa ajili yako. Natamka uponyaji kwa ndugu zako. Natamka uponyaji juu yako. Pokea nguvu ya uponyaji. Receive the power of healing. Receive the power of healing. Pokea nguvu ya uponyaji. Baba, asante katika kile ambacho umekifanya. Asante Baba kwa kuwagusa watoto wako. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Napenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu atamkie baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nyosha mikono yako ishara ya kupokea. Funga tu macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, I declare season shift. I declare season shift. I declare season shift. Kwa wale ambao katika season ya maombolezo, I declare season shift. Kwa wale ambao wako katika season ya madeni, I declare in the mighty name of Jesus, season shift is coming on your way. Season shift, season shift, season shift. Open doors, open doors, open doors everywhere. Open doors in the mighty name of Jesus. Petro alipoingia katika lango la jiji, malaika alimtangulia akafungua mlango kwa ajili yake. Na mimi naona anointing ya automatic doors. Utakuwa ukitembea milango inafunguka yenyewe. Yes, automatic doors. The anointing of automatic doors in the mighty name of Jesus. Kuanzia sasa milango ya mikoa ikufungukie. Milango ya jiji la Dar es Salaam ikufungukie. Kuanzia sasa natamka kila utapokanyaga milango itafunguka. Ninasikia tu anointing of open doors. I speak open doors. I speak open doors. I speak open doors, open doors, open doors, open doors everywhere, open doors everywhere. Kila ilipofungwa milango yako, kuanzia sasa, I declare and decree in the mighty name of Jesus, open doors. Kila jina lako litapotajwa likakumbuka kwa mema. Kuna watu wamelisahau jina lako, lakini saizi ninavyotamka naliweka kwenye vinywa vyao. Naliweka jina lako kwenye vinywa vyao. I see potential people remembering your name in the mighty name of Jesus. I call them whenever they are, from the east, from the south, from the north. Kuanzia sasa wakukumbuke in the mighty name of Jesus. I declare expansion. Kuanzia sasa, no more limitation. No more limitation. No more stagnation. I declare expansion in your life. Expansion kwenye biashara, expansion kwenye uchumi, expansion kwenye kampuni. I declare expansion in the mighty name of Jesus. Kila ulipochelewa, vitu ambavyo ulitakiwa ufanye muda mrefu, ninaviweka ndani ya miezi mitatu. Before the end of December, you are going to testify. Before the end of December, you are going to testify. Before the end of December, you are going to testify. Ninaona shuhuda inawasha masikio. Ninaona shuhuda inawasha masikio. Before the end of December, ninaona watu wanaenda kupata visa. Before the end of December, naona mtaji unakuja. Before the end of December, ninaona safari za kimataifa. Before the end of December, naona jina napita kwenye interview. Before the end of December, ninaona opportunities. Ninaona opportunities. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it in the mighty name of Jesus. Namalizia na hii ya mwisho. Kila waliposhindwa wengine kuvuka kwenye familia yenu, mimi natamka wewe utakuwa wa kwanza. I declare you are going to be the first In your family, kuvunja hiyo laana, you'll be the first. Kwenda nje ya nchi, you'll be the first. Kupata fedha za kigeni, you'll be the first. Kupata kazi za taasisi za kimataifa, you'll be the first. Kuvuka hiyo vita ya magonjwa, you'll be the first. Vita uzao, you'll be the first. Kuna watu wanawekwa namba moja. Naona position shift in the realm of the spirit. I'm seeing position shift, position shift, position shift, position shift, position shift. Watu wanabadilishwa majina na status in the realm of the spirit. Receive it, receive it, receive it. Naona status zinabadilika sasa, zinabadilika, zinabadilika. Walikuita nobody, I've come to declare a season shift. Walikuita zero, I have come to declare season shift in the realm of the spirit. Na waita waliobeba majibu yako kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, kuanzia sasa wakalicommend jina lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I declare divine speed, divine speed. Whatever is holding your legs is setting you free, is setting you free. I declare divine speed in the mighty name of Jesus. Kuanzia sasa huo ushuhuda utapotea. Your testimony will not be wasted. I speak permanent testimony. I speak permanent testimony. I speak permanent testimony. Naona watu wanapewa shuhuda kwenye mikono yao. Naona mikono yako inapewa nguvu ya mafanikio. Whatever you touch from today shall come back to life. Whatever you touch from today shall come back to life. I see life coming on your way. Whatever is dead is coming back to life in the mighty name of Jesus. Naona hiyo kazi inafufuka tena. Naona uchumi unafufuka tena. Biashara inafufuka tena. I speak life, life, life. The power of the grave cannot hold you. I speak life. The dry bones, they are coming together in the mighty name of Jesus. Nataka nimalizie na hii. There are some of you, neno la Mungu linasema afanyie malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miale ya moto. There are some of you from today, in the realm of the spirit, you will be seen like a weapon. Katika ulimwengu wa roho adui zako watakuwa na silaha kuanzia sasa. You are turning into a flame of fire. You are turning into a flame of fire. Ay, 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 shatala baba baba. Naona adui zako walichimba mashimo, wanatumbukia wenyewe. Waliweka mitego, wanaingia wenyewe. Waliweka magonjwa, wananaswa wenyewe. I see victory. I declare victory. You are a flame of consuming fire. You are a flame of consuming fire. Naona uchawi hautafanya kazi juu yako, uganga hautafanya kazi juu yako, mizimu haitafanya kazi juu yako. Ukitembea in the realm of the spirit, wataona consuming fire. Kwenye biashara consuming fire, kwenye uchumi consuming fire, kwenye mahusiano consuming fire. I see the power coming upon you now. I see the power coming upon you now. I can feel the spirit of prayer is being poured out. The spirit of prayer is being poured out. You are powerful. You are powerful. You will not be defeated. You will not be defeated in the mighty name of Jesus. Jitwike godoro na uende. Jitwike godoro na uende. Hapo ulipokaa vyatosha. Hapo ulipokaa vyatosha. Jitwike godoro na uende. Jitwike, jitwike, jitwike. Naona vifundo vya miguu vinapewa nguvu, mikono inapewa nguvu. Naona watu wanapewa vibali. Rakashata asogadi akwatanai iso Hizo ragashiamantos, ragashiamantos, ragashiamantos. The port of heaven is open. The port of heaven is open. Naona vitu vinaachiliwa. Roko shenta aziklatos badia rakashata la baba. Receive it. Receive it. You will not go back empty-handed. I'm saying receive it. Receive your breakthrough. Receive your money. Where's your money? Where's your dollars? Where's your euros? Where's your pounds? They're coming on your hand right now in the mighty name of Jesus.
Tuseme neema, neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen.